Okay. Basi binti haraka toka anza kujisafisha na ogopa kweli kweli. Kumbuka ni episode ya pili nimekuunganishia hapa hapa, hii picha sitaki kuichelewesha sana. Binti akagundua kwamba amepakaa damu. Alijifuta haraka tu kwa kuogopa kweli kweli, maana anatambua kama mgonjwa wa namna hiyo na akikupatia damu maana yake ni tayari umeingia kwenye maradhi.
Go ahead.
Sasa huyu bwana ambaye ni captain wa ndege akapiga simu katika
Virus, flu or something.
You suspect a biological
kituo cha ndege cha Los Angeles, akaambia jamani, nina mgonjwa na ndege yangu nahitaji kuweza kuishusha hapo baada ya muda mfupi.
Two, please check.
Lakini ndani ya ndege yangu kulikuwa na mgonjwa, lakini baada ya muda mfupi bwana tayari inaonekana amepoteza maisha. Maana captain tayari ameshapokea taarifa, kwa hiyo ndege ataishusha hapa. Unaona? Ina maana ndege inakuja baada ya muda mfupi itatua katika uwanja wa ndege wa Los Angeles Marekani.
And as a precautionary, we have.
Hasa ndani ya ndege wakapewa taarifa.
Don't worry about the folks.
Jamani, msijali kuhusiana na huyo mtu ambaye amepoteza maisha.
Weston.
Ni binadamu wenzetu, kwa hiyo msichanganyikiwe, tumshukuru Mwenyezi Mungu tu.
The okay to land.
Kila kitu kitakuja kukaa vizuri.
Come aboard.
Na tutatua katika uwanja wa Los Angeles sio muda mrefu.
Rough flight. We'll do all the
Wakapewa taarifa. Lakini yule bwana maskini ya Mungu amepoteza maisha. Mtu mmoja ameshakufa. Ina maana mtu wa kwanza alikufa Australia, na wa pili alifia kwenye ndege, ni marafiki. Ina maana ugonjwa ukucheleweshi, ndio maana umekuwa hatari, umeua watu wengi Italia, hadi pia umeua watu wengi katika nchi ya China kule ambako ulianzia. Kwa hiyo dokta mmoja akapata taarifa, ni dokta wa kike, alikuwa na mwenzake wa kiume,
Dog, couple of dead birds.
What's the worst?
wasema lazima tuweze kutazama haya mambo kwa haraka iwezekanavyo.
People.
Kwa hiyo waliwahi katika uwanja wa ndege.
Keep that in mind.
Okay.
Waliwahi katika uwanja wa ndege.
How ready is the emergency response center?
Well, it's a work in progress. I mean, some beds are in.
Halo, hili jambo lazima tuweze kulitazama katika macho stahiki kweli, maana pia ni hatari.
Okay. We're gonna need the city's approval. It's their operation. Feds haven't given them a penny for it yet.
Lazima tuweze kujua huyu mgonjwa katika wakati ambao ameweza kutoka huko alikuwa yupo katika hali gani na kitu gani ambacho kilitokea.
Well, what happens?
It's have to be major than doing too much. That could be a career wipeout.
Ni daktari wa kike mtaalamu kweli kweli.
I can count on you for comfort and support.
Akamtaka dokta wake wa kiume asiwe na wasiwasi.
Escapades.
Akaambia poa bwana, hamna shida, talitazama jambo hilo.
Love visiting my friends
Lakini leo kuna mtoto mmoja wa kike, na ukimtazama huyu mtoto hajakamilika kuwa mzungu sawa sawa, kwa sababu wanavyoonekana maana amechangia damu.
is now my home. I'll graduate from
Alikuwa shuleni anapewa pongezi.
there.
Akasema baadaye anahitaji kuwa dokta atakapomaliza masomo yake. Akakumbatiwa na kiongozi mkubwa, ni meya wa mji. Asema jamani, watoto wetu wanahitaji kusoma katika namna iliyo bora ili wachague yale wanayotaka.
It is our...
Huyu mtoto leo amechagua kuwa daktari baadaye. Hongera yake sana. Kapigwa makofi. Lakini pia pale pale meya akanongonezwa, akaambia mheshimiwa, kuna jambo limetokea.
But our school superintendent, Barry...
Nashukuru sana na jinsi nilivyoweza kuona masomo yake mtoto huyu katika shule amenipendeza sana. Hongera sana mtoto mzuri. Meya akakutana na watu wengine viongozi. Ani pia baba mmoja akaja akasema ni mtoto wangu. Anaonekana ni mtu mwenye ngozi ya Brazil vile.
Roberto Ruiz.
Anasema ni mtoto wangu jamani.
Sorry, the...
Basi hongera sana kwa kumzaa mtoto aliye bora mwenye mawazo fresh.
To meet you.
Haya.
It was great, everybody. Thank you.
Ni jambo la kujivunia jamani, kwaherini. Kwa hiyo meya akaondoka, lakini pia kulikuwa na waandishi wa habari asema semfate vinoko hao waandishi wa habari. Sijui ni wa Clouds wale au ni miradi yayo. Kwa hiyo wale jamaa wanaondoka kumfuatilia, lakini pia huyu binti akakutana na mtu mmoja mkuu, kiongozi.
Dr. Martin.
So what's the flight?
Akaambia umepata taarifa? Ambia ndio nimepata taarifa. Imani watu ambao tayari walikwisha kuzungumza.
Take your step.
I know.
Excuse me, Dr. Martin.
Tafadhali nahitaji kuzungumza na wewe. Akaambia poa. Ambia sikiliza, mimi ni inspector wa polisi.
Well, for starters, finding out why the plane's been
Anasema taarifa zako tayari zimeshaweza kugundulika pale ulipoweza kuzitoa
So we can figure it out.
There's no way.
kwamba kuna tatizo.
Rural prison
Na huu ugonjwa unaonekana sio ugonjwa wa kawaida, ni ugonjwa hatari. Lakini binti alimpuuza yule askari.
on the guest list.
Akasema basi poa, kama hutojali utanipigia simu, hiyo ni kadi yangu, utanipigia simu. Kwa hiyo binti hakutaka kueneza hizi habari sana. Lakini tunamuona yule bwana akapiga simu nyumbani.
Hello?
Hello?
It's me.
I know that.
Akaambia ni mimi. Akaambia najua huna cha kuniambia ukinipigia simu.
Not make it to.
Akaambia hapana, kuna habari ambazo ni nyeti nataka nikwambie.
I don't.
Ina maana huyu bwana akapiga simu nyumbani.
I have the time.
Huna kitu cha kuniambia, umekuwa ni mwanaume ambaye unapiga piga simu za ajabu ajabu, unataka nini?
No.
Akaambia nataka umwambie samahani. Mwambie mume wako samahani, nimemkosea.
Not to make.
Ina maana huyu labda huyu jamaa alikuwa na rafiki yake amemkosea. Kwa hiyo akampigia simu mke wake amuombee msamaha kwa bwana wake. Lakini yule mwanamke alimkatilia mbali yule jamaa. Sijui alikoseana nini, mambo yetu ya kinaume yanaeleweka. Basi ndege inatua katika kiwanja cha nafikiri ni Los Angeles. Ndege inatua Marekani.
Magari ya polisi tayari yakafika pale, maana yake kumesadikika ndani ya ndege kuna shida. Ndege ikasimamishwa pale. Kama mtu mmoja tayari amekaa kwenye ndege na ana maradhi ya corona wanaita COVID-19, wanadhani wengine waliopo kwenye ndege watasalimika ama watapona?
It's held up at security. Can you?
Sasa tumeshaita walinzi wako hapa wote.
He's gonna get it through. Okay.
Okay, mmeshampigia simu? Wasema tumempigia. Ghafla ambaye sikiliza, meya ndo huyo anakuja. Ina maana meya walimpigia simu akatoka katika ile shule baada ya kumpongeza mtoto. Meya wa mji ndo anaingia. Hili jambo nafikiri serikali inataka kulifanya kuwa la siri. Mara nyingi serikali inajaribu kucontrol raia wake pia wasiingie kwenye muhemko. Lakini pia waandishi wa habari wa siri walijificha pembeni wakaanza kurekodi. Wanarekodi jambo la siri.
Please.
Jamani, itakuwaje sasa?
We need
Watu waliokaa kwenye ndege wakichanganyikiwa.
the CDC to come in. Eddie.
Jamani, naombeni mtulie kidogo. Wafanyakazi wa kwenye ndege wanaambia watu watulie wasipate shida. Vipi alo, una rekodi vizuri? Asema ndio, nimempata meya.
Can't read lips.
Yaani hapa meya anamuona live. Anamuona meya. Kwa hiyo anamrekodi meya akiwa na wale mabwana.
This airport is city property.
Understood. However,
Wewe ndio uliwasilisha hizi taarifa. Akaambia ndio, ni daktari. Lakini meya akaambia sikiliza, utakiwi kuzitoa hizi habari kipumbavu. Umeona?
emergency.
Ina maana serikali mara nyingi tu haitaki kuamsha jambo, hata kama jambo ni la hatari, serikali inaficha.
Concern.
Kwa hiyo akaambia sikiliza, unatakiwa kutopaza sauti na kuongea vitu ambavyo havieleweki kabla bado hujapokea oda. Sibwatuke bwatuke, ingekuwa kwetu Mtwara ningekwambia wewe usipayuke payuke panganga. Akaambia lo, lakini pia inaonekana kuna waandishi wa habari wanatuchunguza. Tazama nyuma yako. Meya anageuka anatazama kweli. Anamuona miradi yayo akirekodi. Akaambia okay, ina maana unaturekodi sasa, tusingeweza kukaa hapa. Tutawasiliana baada ya muda. Kumzuru mwandishi wa habari kumpiga ni kosa kisheria. Yaani pia wakaona ni mambo ya hatari. Asema sasa tunampoteza meya.
Cell still doesn't work.
Ndani ya ndege kuna mtu mmoja anasema tunapoteza muda.
This runway.
Kwa hiyo ndani ya ndege pia kulikuwa na waandishi wa habari fulani. Labda walikuwa na televisheni yao binafsi kama Global TV na TV zingine ambazo unazionaga labda kwenye YouTube.
Whatever's going on here, they don't want
Kwa hiyo pia na wao walikuwa wakirekodi taarifa zao. Lakini ghafla kuna gari ilikuwa ikifika pale. Kabla ile gari ambayo ina ngazi ya kushushia watu, kuna gari ilifika imeandikwa CDT, CDC. Ona, ni kitengo fulani cha watu ambao ni wauguzi, ni watu ambao wauguzi wa homa za mlipuko kama hizo. Waliwekana sawa. Pamoja na daktari yule wa kike na yule wa kiume ambao tuliona wamewasili pale. Wakabisha hodi kwenye ndege, ndege ikafunguliwa, maana hakutakiwa mtu yoyote kutoka ndani ya ndege mpaka pale wauguzi watakapoingia.
Captain, we your passengers.
Kapteni akaambia anahitaji kuongea na abiria wako.
I'm Dr. Kayla Martin.
Jamani, naitwa Dr. Kel Malin, na pia akamtambulisha mwenzake.
Ratner Control. We're wearing these biosuits only because it's protocol, not necessarily because you're in great.
Akaambia msiwe na wasiwasi, msichanganyikiwe.
Is
Sisi tumekuja hapa kwa sababu ya kutaka kuweza kuweka hali yenu iwe sawa, na kulingana jambo ambalo limetokea,
and buses are the results.
Well, where's
barozi ametuambia kwamba lazima muweze kufanyiwa uchunguzi kwa sababu mmekuwa na mtu ambaye ana maradhi.
family and friends will be notified.
Msipate shida jamani, msijisikie vibaya.
to. So we
Wanaanza kuuliza maswali, tutakaa mpaka katika wakati gani? Kama unavyojua binadamu ni wagumu sana kuelewa.
Everything's
Lakini kapteni wa ndege akamwambia jamani, msiwe na wasiwasi, mtafanyiwa uchunguzi wote, mtaondoka, mtenda sehemu moja kwa ajili ya kutazamwa.
do their job.
Lakini mzee mmoja akasema jamani, njoo kwanza kwa huyu marehemu. Kwa hiyo wale madaktari wakafika kwanza kwa yule bwana ambaye amepoteza maisha, wakamtazama kwanza. Da! Halo, hali ilikuwa ni ile ile, macho mekundu, amekohoa damu, wakamtia kwenye plastic bag. Tayari huyu bwana ni marehemu, wakamuondoa pale ndani. Lakini kumbuka huyu mtu amekufa akiwa anakohoa na amekaa kwenye ndege. Hakuna ndege yoyote duniani inayokuwa na vioo wazi, maana yake inayofunguliwa vioo ikiwa angani. Hiyo kitu hamna. Na kama amekohoa wakati ndege ilikuwa angani, maana yake amesambaza virusi humo. Amesambaza virusi maskini. Yule bwana anaondolewa. Ndio maana serikali ilisema mtu yoyote asitoke humu kwenye ndege na watachukuliwa kupelekewa kwanza wakafanyiwe vipimo. Wow. Hoya, nimepata. Nimeona kuna maiti inaingizwa kwenye gari, imeingizwa kwenye sanduku tena kwenye gari. Ile maiti inaondolewa pale. Basi upande wa pili tarudi katika upande wa pili huko. Mtu mmoja mweusi yanakuja katika maeneo haya.
Got it the last 5 minutes, didn't I?
Huku ni California.
If it's about last night's polls, I've seen them.
It's not the poll.
Nimekuwaza sana tangu jana usiku.
Something's going on in LA.
Anasema mama, kuna jambo linaendelea bwana. Jambo gani tena?
Atlanta.
Na wewe uishiwi mambo. Akaambia hapana.
A 19-year-old boy on a flight from Sydney to LA today, and they've landed the air.
Akaambia senator, manake ni meya, ameshasema kwamba kuna jambo limetokea ambalo ni hatari.
X.
Akaambia ni nini tena, shida tu za mtaani? Akaambia sio shida tena za katika mji, lakini pia kuna shida kubwa. Nini? Eleza. Ina maana huyu mama ndio ni barozi nafikiri. Ni kiongozi mkubwa kweli wa serikali. Nafikiri ni ambassador. Bas, kwa hiyo zikafika gari mbili pale kwa ajili ya kutoa watu wote. Halo, rekodi itawatoa hao watu kwenye ndege na kuhamisha hapo.
Right, excuse please. We're going plane by.
Daktari akasema jamani, tafadhalini, huwezi kumjua mwathirika kwa kumtazama.
Oh, we want to keep We're seated.
Maana huyu mtu alikuwa kwenye ndege akakohoa, huenda na nyinyi pia mmepata maradhi. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kuanza kuwapima na kuwachunguza, kama kuna mtu ana tatizo lolote tuweze kumsaidia.
Something. Now we're going to
Naomba mtaingia kwenye basi. Baada ya kuingia kwenye basi, tutawapeleka moja kwa moja katika sehemu ya vipimo na kuwatazama, na msipinge jambo hilo. Binadamu sisi ni wagumu kweli kuelewa, na hata kama tukielewa, kuna watu ambao hawataki kufuata masharti ya serikali wala masharti ya madaktari.
this time.
Basi kila kitu kimekaa fresh, akaambia bomba. Kwa hiyo tutawaangalia abiria wote, na wanaripoti ya abiria wote kwamba abiria wote walikuwa wako wangapi.
You. I was with him when he died.
Dada akasema jamani, mimi naogopa sana, nafikiria kwamba naenda kufa, maana yule dada ambaye alikolewa kwenye mkono kwa kuna damu. Huyu bwana akaulizwa akasema kuna mizigo yangu hapo, na huyo bwana
And you, sir?
He's with me.
akasema huyu yuko pamoja na mimi, ni mtuhumiwa huyu.
I'm with you.
Ah, niko pamoja naye. So unajua alifungwa ili usione limelamba suti, nilifungwa fulani tu, halina mpango wote. Basi kwa hiyo abiria wakaanza kushushwa, wakaambiwa ingia kwenye basi, wanaingia kwenye basi. Hehe, ni hatari kweli kweli.
Watch your step, right this way.
Wanachunguzwa na madaktari, wanatazamwa, wanaambiwa ingia kwenye basi.
Like that and tell me you got bad.
Akaambia lo, huyu jamaa niko naye hapa, nahitaji kumpeleka haraka tu polisi.
Federal agency.
Akaambiwa ndio, hata kama unahitaji kumpeleka polisi, lakini wewe ni binadamu na huyo ni binadamu, lazima uchunguzwe kwanza, fuata sheria inavyotaka. Daktari akaambia huyu bwana ambaye ni askari polisi, akaambia usipinge. Basi akampa ngwara, akaambia fresh, haina ngwele, mimi naondoka naye. Hey, hatari.
Okay, exactly where in the Constitution?
Sasa sisi ni watu wa habari, ina maana sisi tunawekwa hapa. Ambia wewe nani akae hapa? Eh? Nani apoteze muda hapa? Wa kwanza wakaingizwa kwenye basi imeandikwa Island. Wanaingizwa kwenye basi hiyo. Na bado yule dada ambaye anarekodi endelea kupiga picha na kurekodi video. Watu wakashushwa. Ninataka tu nikuambie kwamba hii ni episode ya pili, mashine bomba smart wanaita Corona, ikiwa imepigwa na mimi na kuchambuliwa na Konde Boy Konde DJ. Ninazidi kukupeleka mbele katika mashine bomba smart wanaita COVID-19 Corona. Utaenda kwa fahamu mengi tu na mazuri ambayo yataenda kukufunza na kuto kuepuka mambo fulani, maradhi ya pandemic disease, maana yake ni maradhi ya kuambukiza ya mlipuko. Hivyo basi unapoleta ubishi na kupinga inaleta shida baadaye. Okay, tuzidi kutambaa mbele mzee, karibu sana katika episode ya tatu.